Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Putin anakusanya washirika kuonyesha vikwazo vya magharibi havifanyi kazi. Fikiria wewe ni Vladimir Putin anakuambia nchi za magharibi zinatutenga kwa sababu ya kuivamia Ukraini. Vikwazo vinalenga kuumiza uchumi wa nchi yako katika masoko ya kimataifa, na kuna hati ya kukamatwa kwako kutoka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC. Je, utawezaje kuonyesha vikwazo hivyo vyote havifanyi kazi? Wiki hii katika mji wa Kazani, Rais Putin amekutana na zaidi ya wakuu wa nchi takriban 20 katika mkutano wa kilele wa mataifa ambao unanukia kiuchumi wa BRICS. Miongoni mwa viongozi ambao amewaalika ni pamoja na Xi Jinping wa China, Waziri Mkuu wa India Modi pamoja na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Ikulu ya Urusi inasema ni moja ya matukio makubwa juu ya sera za kigeni kuwahi kutokea nchini Urusi. Ujumbe wa wazi kabisa ni kwamba majaribio ya kuitenga Urusi imeshindwa, na anasema Chris Waller, mwanzilishi wa taasisi ya ushauri wa Max Athens. Wanasema ni ujumbe kutoka Crimea kwamba Urusi inastahimili vikwazo, na katika ngazi ya siasa pamoja na kijiografia Urusi ina marafiki wote, hao wote watakuwa ni washirika wa Urusi. Wanasema BRICS ni Brazil, Russia, India, China pamoja na Afrika Kusini. Kundi hilo ambalo mara nyingi hujulikana kama ni uzani wa kukabiliana na ulimwengu ambao unaongozwa na Magharibi, na limepanuka na kujumuisha Misri, Ethiopia, Irani pamoja na Falme za Kiarabu. Saudi Arabia pia imealikwa kujiunga. Mataifa ya BRICS yanachukua takriban asilimia 45 ya idadi ya watu ulimwenguni. Uchumi wa nchi wanachama kwa ujumla una thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 28.5, karibu na asilimia 28 ya uchumi wa dunia. Maafisa wa Urusi wanakuambia maafisa wa Urusi wamedokeza kuwa nchi nyingine 30 zinataka kujiunga na BRICS. Baadhi ya mataifa hayo yatashiriki katika mkutano ujao. Wanasema akiwa na nia ya kupunguza ukali wa vikwazo vya Magharibi, kiongozi huyo wa Crimea atatumia mkutano huo kuwashawishi wanachama wa BRICS kuchukua sarafu mbadala dhidi ya dola kwa ajili ya malipo ya kimataifa. Matatizo mengi ambayo uchumi wa Urusi ambao unakabiliana nayo yanahusishwa na biashara pamoja na malipo ya mipakani, na mengi yao yanashawishiwa na dola za Kimarekani, anasema Reuters. Anasema hazina ya Marekani ina nguvu pamoja na ushawishi mkubwa katika biashara ya kimataifa kwa sababu dola ya Marekani ndiyo sarafu kuu ya kutatua hilo, na kuu ya Urusi ni kuvunja utawala wa dola ya Marekani, na inataka nchi za BRICS kuunda utaratibu mbadala wa kibiashara ili vikwazo visiwe na maana tena. Wanasema kwa namna fulani ni jambo zuri kabisa kwa nchi za magharibi pale China pamoja na India zinaposhinda kukabiliana na ushuru na kuhusu jambo lolote, kwa sababu kama nchi hizo zingekuwa makini, BRICS wanasema kwamba ingekuwa na ushawishi mkubwa. Na unabainisha Jim Owens, mtaalamu katika uchumi aliyefanya kazi pamoja na taasisi ya Gonese. Anaamini kwamba BRICS inapaswa kuwa ni kitovu cha uundwaji wa sera za kimataifa, lakini nchi hizo nne ambazo zimeendelea na maisha yao wenyewe baada ya mataifa husika kuunda kundi la BRICS na kisha Afrika Kusini kujiunga na kuwa BRICS, wangejaribu kupinga utawala wa G7, mataifa saba makubwa zaidi katika uchumi duniani: Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Uingereza pamoja na Marekani. Sio India pamoja na China pekee ambao wana tofauti zao. Kuna mvutano kati ya wanachama wawili wapya wa BRICS, yani ni Misri pamoja na Ethiopia, na Irani pamoja na Saudi Arabia kwa muda mrefu wamekuwa ni wapinzani wa kikanda. Anakwambia wakati Urusi ikichochewa na chuki dhidi ya Magharibi inataka kuunda utaratibu mpya wa dunia, wanachama wengine wa BRICS kama India wana nia ya kudumisha uhusiano mzuri wa kisiasa na kiuchumi wa Magharibi. Huko Kazani, kazi ya Vladimir Putin itakuwa ni kuchunguza tofauti za kuchora picha ya umoja.
huku akionyesha umma wa Urusi pamoja na jumuiya za kitaifa kwamba nchi yake iko mbali kabisa kutengwa. Maafisa wa Urusi wamedokeza kuwa nchi nyingine 30 zinataka kujiunga na BRICS. Baadhi ya mataifa hayo yatashiriki katika mkutano ujao. Wanasema akiwa na nia ya kupunguza ukali wa vikwazo vya magharibi, kiongozi huyo wa Crimea atatumia mkutano huo kuwashawishi wanachama wa BRICS kuchukua sarafu mbadala dhidi ya dola kwa ajili ya malipo ya kimataifa. Matatizo mengi ambayo uchumi wa Urusi ambao unakabiliana nayo yanahusishwa na biashara pamoja na malipo ya mipakani, na mengi yao yanashawishiwa na dola za Kimarekani, anasema Reuters. Anasema hazina ya Marekani ina nguvu pamoja na ushawishi mkubwa katika biashara ya kimataifa kwa sababu dola ya Marekani ndiyo sarafu kuu ya kutatua hilo, na kuu ya Urusi ni kuvunja utawala wa dola ya Marekani, na inataka nchi za BRICS kuunda utaratibu mbadala wa kibiashara ili vikwazo visiwe na maana tena. Wanasema kwa namna fulani ni jambo zuri kabisa kwa nchi za magharibi pale China pamoja na India zinaposhinda kukabiliana na ushuru na kuhusu jambo lolote, kwa sababu kama nchi hizo zingekuwa makini, BRICS wanasema kwamba ingekuwa na ushawishi mkubwa. Na unabainisha Jim Owens, mtaalamu katika uchumi aliyefanya kazi pamoja na taasisi ya Gonese. Anaamini kwamba BRICS inapaswa kuwa ni kitovu cha uundwaji wa sera za kimataifa, lakini nchi hizo nne ambazo zimeendelea na maisha yao wenyewe baada ya mataifa husika kuunda kundi la BRICS na kisha Afrika Kusini kujiunga na kuwa BRICS, wangejaribu kupinga utawala wa G7, mataifa saba makubwa zaidi katika uchumi duniani: Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Uingereza pamoja na Marekani. Sio India pamoja na China pekee ambao wana tofauti zao. Kuna mvutano kati ya wanachama wawili wapya wa BRICS, yani ni Misri pamoja na Ethiopia, na Irani pamoja na Saudi Arabia. Kwa muda mrefu wamekuwa ni wapinzani wa kikanda. Anakwambia wakati Urusi ikichochewa na chuki dhidi ya Magharibi inataka kuunda utaratibu mpya wa dunia, wanachama wengine wa BRICS kama India wana nia ya kudumisha uhusiano mzuri wa kisiasa na kiuchumi wa Magharibi. Huko Kazani, kazi ya Vladimir Putin itakuwa ni kuchunguza tofauti za kuchora picha ya umoja, huku akionyesha umma wa Urusi pamoja na jumuiya za kitaifa kwamba nchi yake iko mbali kabisa kutengwa.